Kongo letu.
Raia mashariki mwa Kongo waandamana kulalamikia kudorora kwa usalama katika wilaya ya Rutshuru ambapo mapigano yamesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao.
Mazungumzo ya amani yanayolenga kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka 2 katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia yaendelea nchini Afrika Kusini.
Idadi ya vifo vilivyotokana na mashambulio ya Jumamosi mjini Mogadishu, Somalia yaongezeka na kufikia watu 120.
Na Rais Samia Suluhu Hassan atangaza Tanzania ina jumla ya watu milioni 61.7. Je, takwimu hiyo ina maana gani kwa maendeleo ya taifa?
Idadi yetu wanawake 31,687,990. Idadi ya wanaume wetu Tanzania ni 30,053,130.
Viwanjani, Gunners warejea kileleni kwa kishindo huku Liverpool wakiendelea kuzama.
Baada ya Sadio Mane kuondoka, hakufanya usajili ambao unastahili kuziba pengo lake.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Msomaji ni Skola Kisanga. Urusi kwa mara nyingine imelenga miundombinu ya nishati ya Ukraine katika wimbi la mashambulizi ya makombora kote nchini humo na kusababisha idadi kubwa ya raia kukosa umeme na maji. Meya wa Kyiv alisema wakazi wanne kati ya watano wa mji mkuu hawana maji ya kutosha. Eneo kubwa la Kyiv limeathirika sambamba na majimbo jirani ya Cherkasy, Dnipropetrovsk, Kharkiv kaskazini mashariki, Zaporizhia kusini na Chernivtsi huko magharibi. Wa Ukraine wanasema Urusi ilifyatua zaidi ya makombora 50 ya meli, lakini ikadai kudungua meli ya makombora hayo. Yurii Sak ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine.
The damage today is, of course, quite significant.
Uharibifu leo bila shaka ni mkubwa sana.
Over the 18 different energy infrastructure objects have been struck by the Russian missiles in 10 different regions of Ukraine.
Zaidi ya vinu 18 tofauti vya miundombinu ya nishati vimeshambuliwa na makombora ya Urusi katika mikoa 10 tofauti ya Ukraine. Ni shambulio jingine kubwa la makombora na taifa la kigaidi wanalenga raia na miundombinu yetu ya nishati, kwa sababu bila shaka hawawezi kufikia maendeleo yoyote ya kijeshi kwenye uwanja wa vita, na wanajaribu kuvunja nia ya Ukraine ya kujilinda kwa kufanya mashambulizi haya ya makombora na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani.
So it was quite a massive, another massive missile strike by a terrorist state. They're targeting civilians and our energy infrastructure because, of course, they are unable to achieve any military progress on the battlefield, and they are trying to break the Ukrainian will to defend themselves by conducting these missile strikes and drone strikes.
Maelfu ya waandamanaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaandamana katika mji wa Goma wakishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa eneo hilo. Kinshasa imemfukuza balozi wa Rwanda ikishutumu Kigali kwa kuunga mkono waasi wa M23. Hata hivyo, Rwanda imekanusha madai hayo. Eneo la mashariki mwa Kongo limeshuhudia ongezeko la uhasama mwezi huu wakati kundi la M23 likisonga mbele kuelekea Goma. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kimewekwa katika hali ya tahadhari. Mamlaka nchini Iran inasema watu 1,000 watashtakiwa mjini Tehran kufuatia maandamano ya kupinga serikali ambayo yamedumu kwa zaidi ya wiki 6. Shirika la habari la Tasnim linasema kesi dhidi yao itasikilizwa hadharani. Tangazo hilo linakuja huku wanafunzi wakiendelea kuandamana katika vyuo vikuu kadhaa. Mazishi ya mvulana wa miaka 16 aliyeuawa Jumapili wakati wa maandamano dhidi ya serikali yanafanyika katika mji wa Piranshahr. Kijana huyo aliyetajwa kwa jina la Komar Daftar anaripotiwa kuuawa baada ya vikosi vya usalama kufyatua risasi kwa waandamanaji. Wanaharakati wanasema watoto wasiopungua 34 hadi sasa wameuawa katika ghasia hizo. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi pacha Jumamosi nchini Somalia imeongezeka hadi 120. Hii ni kulingana na waziri wa afya wa nchi hiyo Daktari Haji Ali Aden. Serikali ya Somalia imeunda mfuko wa kuwasaidia walioathirika na milipuko miwili ya Jumamosi katika mji mkuu wa Mogadishu. Tayari imetoa msaada wa dola milioni 1 huku kampuni mbili za kibinafsi zikiahidi kusaidia. Zaidi na Fatuma Abdallah.
Utulivu usio wa kawaida umeshuhudiwa katika eneo la Zobe ambalo lilishambuliwa siku ya Jumamosi. Barabara ambayo ilizingirwa baada ya milipuko hiyo ilifungwa tena Jumapili usiku. Majengo jirani ya biashara yaliharibiwa kutokana na athari za milipuko hiyo pacha. Baraza la mawaziri la Somalia limetangaza kuundwa kwa mfuko wa dharura ili kuweza kuwasaidia waathiriwa wa shambulio hilo. Serikali ya nchi hiyo inapanga kufanya mabadiliko makubwa ya kiusalama kufuatia shambulio baya zaidi kuwahi kutokea nchini humo tangu shambulio la bomu lililotegwa ndani ya lori katika eneo hilo miaka 5 iliyopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 500.
Rais wa Kenya William Ruto amesisitiza dhamira ya serikali yake kukomesha mauaji yanayofanywa na vyombo vya dola kinyume cha sheria nchini humo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kuvunja kitengo cha polisi kinachodaiwa kuhusika na visa kadhaa vya mauaji na kupotea kwa watu ambao yameongezeka katika miaka hivi karibuni. Rais Ruto ameagiza shirika la uangalizi wa polisi kuja na mpango utakaoongoza mageuzi ya polisi na kuimarisha usimamizi wa raia. Maagizo hayo yanajiri siku chache tu baada ya kukivunja kitengo maalum kinachoshutumiwa cha huduma ya polisi kama sehemu ya hatua za kubadilisha sekta ya usalama nchini humo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ushindi wa Luiz Lula da Silva katika uchaguzi wa urais nchini Brazil umekaribishwa na viongozi wengi duniani ambao wanatumaini serikali yake itafanya juhudi zaidi kulinda msitu wa Amazon. Rais huyo mteule alisema lengo lake ni kufanikisha kuzuiwa ukataji miti baada ya ongezeko kubwa la uharibifu wa misitu wakati wa muhula wa Rais Jair Bolsonaro. Norway, ambayo ilisitisha ruzuku yake ya msitu kwa Brazil wakati wa utawala wa Bolsonaro, ilisema inatarajiwa kufufua tena ushirikiano wake katika masuala ya hali ya hewa. Lula alipata ushindi mwembamba dhidi ya Jair Bolsonaro ambaye bado hajakubali matokeo ambayo yamempa ushindi mpinzani wake. Lula hata hivyo hakuweza kugombea katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2018 kwa sababu alikuwa gerezani kwa madai ya ufisadi, lakini hukumu hiyo baadaye ilibatilishwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunasikika kupitia redio ya shirika mbalimbali nchini Tanzania ni Radio 1, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Kadhalika mtandaoni ni bbcswahili.com na Facebook andika BBC Swahili. Hapo utapaza sauti yako nasi tutafurahi kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Hii leo uko nami Martha Saranga nikiwa hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Habari za jioni Ron.
Nashukuru sana Martha, hali yako vipi?
Salama kabisa, karibu.
Asante sana. Tuanzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo raia mjini Goma wameandamana mapema hii leo kulalamikia kudorora kwa usalama hususan katika wilaya ya Rutshuru ambapo mapigano yamesababisha maelfu ya raia kuyahama makazi yao. Maandamano hayo yanajiri wakati mapambano kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 wakiripotiwa huko wilayani Rutshuru mashariki mwa Kongo. Chube Ngorombi ni mwanahabari huko Goma na muda mfupi uliopita amenieleza zaidi kuhusu maandamano hayo.
Maelfu ya raia wameandamana kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Goma wakishuka hadi mji kati, wengine wakijielekeza kwenye mpaka kati ya nchi ya Kongo na taifa jirani hili la Rwanda. Huko raia wengi wakiwa barabarani wamesema wanachoshwa na hali ya ukosefu wa usalama, wanalia na kulilia ulimwengu kufanya kila juhudi za kutokomeza haya makundi ya waasi yanayoyumbisha usalama mashariki mwa Kongo, hususan katika maeneo ya Rutshuru. Hivi na kazi hazikuendeshwa kabisa katika mji wa Goma, maduka kufungwa, biashara kuyumbishwa na magari hazikuzunguka, pikipiki kuzunguka, taa zikiwa zinawaka. Alafu hali ndio hivyo ilivyokuwa huko mji wa Goma.
Chube, waandamanaji hao wanasema nini haswa? Kilio chao ni kipi?
Kilio cha waandamanaji ni kusema ya kwamba siku nyingi wamechoshwa na haya mambo ya mauaji. Mara wanasiasa wanasema ya kwamba watatokomeza waasi, lakini inakuwa tu ni kuzungumza. Wameshirikiana na mataifa mengi kusema watatokomeza waasi, lakini hili halifanikiwi. Na hao raia walioandamana walikuwa na haya ya kujulisha.
Tunapenda tuishi kwa amani na majirani wetu, me habapende amani, ndio tunasirika.
Tunakosa kama wapolitisi wetu wanafaa nini, kwa sababu ni sisi ambao tunapaswa gomboa nchi letu. Kama arme yetu inashindwa, tunapaswa kuwa nyuma yao ya kuwaforce ili tupate amani katika Kongo letu.
Naam, ni baadhi tu ya waandamanaji hao raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa barabarani mjini Goma. Chube, vipi mashirika ya kiraia na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi na kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo la mashariki mwa DRC, wao wanasema nini?
Mashirika ya kiraia haswa haya yanayotoa misaada hayo yanasema ya kwamba kweli ukosefu wa usalama umesababisha maafa mengi. Ni kwamba kuna watu sasa wanateseka na njaa, na hayo mashirika yanakosa jinsi gani kujielekeza huko kwenye watu wanaoondoka makazi yao. Na mashirika ya kiraia kama hapa mjini Goma yanasema ya kwamba kwa kweli hayatazami hata na umuhimu wa mataifa mengine kuyazunguka, maana wametatizika siku za kutosha, lakini hawatazami juhudi ya mataifa jirani kwa kuweza kuingilia kati swala hili la kutokomeza hao waasi.
Chube, vipi kuhusu serikali yenyewe? Je, wameshatoa tamko lolote kufuatia maandamano haya?
Bado hawajatamka lolote kuhusu hayo maandamano, hasa hususan huu wa jeshi. Lakini kwa upande huu wa wabunge ndio wanaozungumzia hali hii ya kusema kwamba ulimwengu ungetazama kilio cha wakaaji hao wa mashariki mwa Kongo huko Rutshuru, ambako kila kukicha ni hali ya ukosefu wa usalama, watu kufariki. Na hapa na mbunge Elinzaani akiwa ni mchaguliwa wa maeneo hayo ya Rutshuru akathibitisha yafuatayo.
Ingelibidi hata nchi yote mzima ya kidemokrasia ya Kongo iweze kuandamana, sababu wakazi wetu wanateseka sasa mahali ambapo walipokimbilia. Kuna wale ambao waliendea Kanyabayonga, Nyamilima, Ishasha, Bambu, na hakuna msaada yoyote ambayo imeweza kuwafikia. Wanabaki katika hali iliyokuwa mbovu zaidi, na ukiona vile vile wahuni hao wa M23 wanaendelea kukamata ingine miji na vijiji.
Chube, hali kwa sasa ikoje baada ya purukushani hiyo mchana huo wa maandamano? Hali kwa sasa ikoje mjini Goma?
Hali imerejea kuwa tulivu, lakini raia waandamanaji wamesema ya kwamba hawatakomea hapo, labda na kesho na kesho yake wanaweza kuendelesha maandamano, jambo ambalo wengine wanasema ya kwamba likiendelea na njaa basi itaweza kuwatatiza, pamoja na hao raia wengine ambao tayari wameshaingia katika mji wa Goma kuondoka makazi yao. Hivi hali tu ni ya wasiwasi, lakini kwa kusema kweli maandamano ni kwamba yametulia.
Nam ni Chube Ngorombi, mwanahabari kutoka huko Goma. Sasa Umoja wa Afrika umetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wamekuwa wakisonga mbele kuelekea mji mkuu wa jimbo hilo mashariki mwa nchi hiyo. Lakini mzozo kati ya mataifa hayo ni mbaya kiasi gani? Ili kupata majibu, awali Regina Mziwanda alizungumza na Francis Babu ambaye ni mwanasiasa mkongwe kutoka nchini Uganda anayefuatilia kwa karibu mzozo huo, pamoja na Alfred Bishundu kutoka wilayani Ngara, Kagera, Tanzania, ambaye kutokana na kuishi mpakani kwa miaka mingi ameshuhudia madhara ya vita.
Kwa kweli ni swala gumu kidogo, kwa sababu mataifa haya ni mataifa jirani na ukizingatia yote yako katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi nafikiri ni shida kidogo kwa kweli kwa ujumla wake, ukizingatia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejiunga juzi tu katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo inaleta taswira ngumu zaidi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Wapi nafasi ya jumuiya zetu ikiwemo Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa katika mzozo huu ulioko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Unajua, ukiangalia mpaka wa Kongo na Afrika Mashariki ni urefu sana, unatoka karibu na Sudani mpaka karibu na ya Tanganyika kule chini. Mizozo yenye kutoka kwa huo mpaka, hizo mizozo ndio zinaleta tabu zaidi. Sasa Kongo imejiunga kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukijiunga tutakuwa na nguvu zaidi, lakini hiyo mizozo mpaka ishe. Kama haikuisha, nchi za Afrika Mashariki haziwezi kupata amani hata kidogo.
Kwa muda mrefu kumekuwa na kunyoshiana vidole, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikilalamikia Rwanda kama wanawasaidia waasi, nayo Rwanda kwa upande mwingine ikikanusha hili. Hii ina maana gani kwako Babu?
Mimi naona lazima wakae chini, watafute njia, watafute namna wanaweza kupata amani. Kwa nini mambo ya kupigana hayo haitasaidia kidogo. Kwanza kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, watu wenye wanatoka pale Kivu Province pale, yani wa mashariki ya Kongo, na wana vitu kama almasi na dhahabu. Hivyo vitu vyote ukiviweka pamoja utakuta mizozo yote inaanzia hapo hapo, hakuna nafasi pengine. Sasa nasikia rais wa Kongo amesema inaonekana diplomasia imeshindwa. Ningeomba kama inawezekana, rais wa Kongo na ama rais wote wa Afrika Mashariki, kuanzia rais wa Tanzania, rais wa Kenya, rais wa Burundi na Rwanda, Southern Sudan, watafute njia, lakini wasipigane. Kupigana haitasaidia hata kitu. Watu wamepigana miaka na miaka, ona wamepigana Afghanistan wakakimbia, walipigana Vietnam ikashindwa, wamepigana nchi nyingi sana hapa Afrika, mpaka leo Chad wanapigana hawajapata amani. Mimi naona kupigana haitasaidia, lazima watafute njia ya diplomasia ndio itaweza kumaliza hiyo mizozo.
Kwa mtazamo wako, unadhani ni njia gani ingefaa zaidi kutatua mzozo huu, ukizingatia Rwanda imetangaza mataifa haya yote mawili ni kama yanataka kuutatua mzozo huu kijeshi?
Kijeshi zaidi haiwezi kusaidia. Namna bora zaidi ya kuondoa mzozo huu, namna gani zaidi ya kupambana katika kuondoa Mzozo huu, vinginevyo tarudi mwaka 94 ya Rwanda na Burundi, yale yaliyotokea wakati ule, lakini hatutaki kurudi kule. Nadhani zaidi zaidi ni kwamba wakuu wa nchi zote hizi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wakae chini waone namna gani ya kutatua mzozo huu unaotokota. Nafikiri inaweza kutusaidia zaidi katika kutatua swala hili la Rwanda na DRC.
Pamoja na kwamba wewe ni mwananchi wa kawaida, lakini umekuwa mfuatiliaji wa siasa za kikanda na kimataifa, unazungumziaje jitihada ambazo zimekwisha chukuliwa mpaka kufikia sasa?
Wamefanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeona kuna vikosi vya MONUSCO, lakini vile vile kumekuwepo na jitihada za ukanda wa Afrika Mashariki zimepiga hodi huko, lakini vile vile kumekuwepo na jitihada vile vile za SADC kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika Mashariki. Nafikiri jitihada kubwa ambazo zinatakiwa kufanywa zinatakiwa zifanywe kutoka katika mataifa husika yenyewe, kwa maana ya Rwanda, lakini halikadhalika kwa maana ya DRC, kwamba wakae chini kushirikisha balozi zao kwa ujumla wao, kwamba watatue mzozo huu kwa undugu zaidi.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu jioni hii, raia mashariki mwa Kongo wameandamana hii leo kulalamikia kudorora kwa usalama katika